Mheshimiwa Aboud amesema hayo huko Sizini, wilaya ya Micheweni, wakati akiweka jiwe la msingi la kituo cha afya Sizini, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema mapinduzi yamekuja kwa nia ya kumkomboa Mzanzibari ili waweze kujitawala wenyewe na kujipangia mambo yao wenyewe.
Madhumuni ya mapinduzi kutukomboa, tukajitawala, tukafanya maamuzi ya kuendesha nchi yetu kwa vile tunavyoona sisi wenyewe inafaa. Yamekuja kwa wote, si kwa mtu mmoja, ni kwetu sote. Lakini anayeyabeza lazima atambeza. Atakuwa na dhamira njema ya umoja, upendo, mshikamano, uadilifu na kujirekebisha anapofanya makosa, atafanikiwa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Mheshimiwa Harus Said Suleiman amempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa busara zake za kuwaunganisha Wazanzibari wote.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kweli katika nafasi yake hii na wakati wake huu mfupi aliokaa kafanya mengi makubwa na tunayaona. Kuna jambo hili moja ambalo tujivunie sana, hasa sie ndugu zangu kutoka huku Pemba. Kipindi cha nyuma kidogo hatuna moyo wa kukutana kama hivi. Tulikuwa kila mtu kaelekea upande wake. Lakini kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katuunganisha sote. Leo hapa ukiangalia pana sura tofauti.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Halima Maulid amesema kituo hicho cha Sizini kitakapokamilika kitatoa huduma zote, ikiwa ni pamoja na huduma za akina mama kujifungua.
Kituo hichi ambacho leo tunaweka jiwe la msingi cha Sizini tunategemea kinakuwa kituo cha daraja la pili, kwa sababu tutakuwa tuna huduma za uzazi hapa. Tumesema tuwasogezee pia wananchi huduma hizi ili wasihangaike kwenda Micheweni na kwengineko. Tunategemea pia kitaweza kuwahudumia wananchi takriban 5637, sio wa Sizini tu, lakini na maeneo jirani ambayo yamepakana na hapa.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.